Ambao hawataki kuitaja ni kwamba hiyo contract Simba ilisign contract, yani Barbara alisign hiyo contract mwezi wa tatu ya nani, ya TV right na media partnership, na mimi nilikuwa namshauri pamoja na nani na huyu media officer wa nani, ambao wamemwondoa na yeye pale Simba anaitwa George
Ndio, ndio. Nani huyo? Na ndio,
Abdulrahman, yes, wamemtoa na yeye. Tulikuwa tunamshauri huyo Barbara kwamba yani inabidi twende taratibu kabla ya kusaini hiyo, lakini kwa kutaka kuonekana kwamba anaweza, I mean, anaingiza pesa, kwa sababu task yake alivyoletwa pale ilikuwa ni kwamba atengeneze pesa.
ndio,
Alimpiga vita nani, Senzo, kwamba Senzo aingize pesa, lakini Senzo alibuild hiyo platform kwanza, ili tuna build kwanza hiyo platform and then ndio unapata hela baadaye. Lakini sasa yeye alikuwa anataka hiyo nafasi and then alivyokuwa kwenye hiyo nafasi anataka kuchukua hiyo nafasi na anafanya kwa nani hiyo nani amesign hiyo nani ya kwanza amesign kwa hela ambayo Simba analipwa kwa mwaka ni milioni 385
ndio, ndio. Na Azam,
na Azam, na increment yake ni per year 15%, ndio kwenye contract ambao wameandika.
ndio, ndio. Kwa hiyo
Na kushughuliza nikakutumia naweza kutumia short screen ya nani ya ile clause ya ile contract, yani ya pale kwenye ile contract zile clause na ile ambayo amesign for 2 years,
sawa, sawa, ndio.
yani Simba show, Simba TV, nini, matches ambayo tunacheza friendly, ambayo mechi tunacheza ya CL, mechi ambayo tunacheza ya CC na nini, ni kiasi gani ambao watacheza kama tunakuwa kwenye preliminary matches ambayo tunacheza hapa nchini, ni kwamba tunalipa milioni kama ngapi huku upande wa nani wa CL matches na upande wa friendly matches and so on. That was cheap. Hiyo nani ya contract ya Yanga imewachanganya.
Ya Yanga ni kubwa zaidi ukilinganisha na hii ya Simba au imekuwaje?
Ya Yanga ni kubwa kweli, kwa sababu ya Yanga you are talking about billions, almost 200 million a month, lakini sisi tunaongelea 380 85 million a year.
Sasa kama alisha saini Barbara, kwa nini haijatangazwa?
Hawezi kutangaza kwa sababu alisign before. Kama hiyo nani hizo nani za nani zilikuwa zinatangazwa, zinakuwa zina nani zinasainiwa before, kwa sababu yani TV right ya Yanga ya zamani unaijua au hujajua?
Ndio.
Wali hawajatangaza. Hii ni mpya. Yanga wamejiongeza kwa kusema kwamba waangalie value yao na kuweza kunani kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo sasa ndio.
Unaona?
Kwa hiyo sasa
Sasa ndio maana hata sasa hivi hakuna reaction yake yoyote kwa sasa hivi, kama Yanga wamesign hiyo kijiti kikubwa sana, na yeye Simba wana nini offer gani? Hawezi kujibu.
Swali hapo, kwa nini Simba mpaka sasa hawajamtangaza Azam kwamba wamesha saini naye? Wanahofia nini? Wewe ulikuwa ndani.
No, wamesha kutangaza, ilikuwa ni kama vile routine contract ambayo zile routine contract ambayo tulikuwa tunafanya zamani, zile routine contract ni kwamba sign and then unakaa kimya, wanakulipa hiyo hela, wanaendelea kukulipa kila siku kama hiyo Simba na Yanga, especially kwa ajili ya hizo right ya TV, yani Simba TV na Yanga TV.
Ndio.
So sasa hivi yani Yanga wame break out kwa sababu hiyo kijiji ni kikubwa zaidi na ni based on negotiation ambao waliofanya, kwa sababu Barbara cannot negotiate, ajui negotiation, she is not really able kwa kuweza kusema kwamba ana nani anafanya nani yoyote, yani negotiation yoyote ya deal zozote na vitu vingine vyovyote vikubwa.
Kwa sasa wewe sababu kubwa ya kukuondoa ni ipi?
Anasema yeye mwenyewe kwamba yani Simba haina hela ya kunilipa, lakini Barbara anaogopa.
We ulikuwa na cheo gani kabla?
Mimi si ndio nilikuwa kwanza, mimi nimeanza Kama nani, kama nini, Secretary General wa nani, wa Try Again ambao nimetoka all the way Ulaya mpaka hii tangazo kwamba Simba inaleta yani katibu mkuu msomi.
Ndio, ndio.
And then mimi ndio nimefanya hiyo development ya Simba all within toka yani nianza na Abdalla, ambao yani naanza na Salim Abdalla kama secretary general, kama pia consultant, ambao tumeanza ku restructure Simba yote, ambao tume restructure Simba, tumejenga hiyo base ya kusema transparency na kuwepo kwenye Simba, ambayo tulikuwa tunafanya kazi pale pale Msimbazi na yani Simba ilikuwa ina kompyuta pamoja. Tumeanza pale, tunatoka pale,
Sasa ndio.
nakupatia historia kidogo. Tunatoka pale, yani naye anaingia kama interim nani, CEO wa kwanza Magori.
Magori.
Nimefanya kazi na Magori kama COO na mimi nimefanya kazi ambayo imesimamia hiyo nani ya Jaji Miayo, kamati ya Jaji Miayo. Ukimuuliza Jaji Miayo Arnold ni nani na sifa gani ambayo anaweza kunipa, na ukimuuliza kwenye kamati ya uchaguzi ya Simba, yani mimi ndio nimesimamia tena kamati ya uchaguzi ya Simba ambao transparent na very successful elections za Simba ambao zimefanyika, hiyo ambayo ya nani, general election ambayo ya nani ya pamoja na nani, na mwenyekiti ambao ni Mwalike, yani tumefanya hiyo, mimi nimesimamia hiyo transformation process, nimeisimamia. Senzo amekuja, ukimuuliza Senzo amempokea Senzo ni nani? Ni mimi nimempokea Senzo, na tumefanya kazi na Senzo vibaya. Senzo ameondolewa pale kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na interest zao za kuchukua bodi, ya kuingia kwenye bodi, ambao walikuwa wanataka kutoa, yani Senzo alikuwa anataka Simba iende into yani independently, yani secretary nini, hiyo management isiingiliwe na bodi, na bodi ilikuwa inaingiliwa kila siku, na one of the key persons ni Barbara, kwa sababu Barbara is the eye of nini of Mo. Na kingine zaidi ni kwamba wakati nani ana resign Senzo, mimi nilikuwa interim CEO wa Simba, mimi ndio nimemuwelcome huyu Barbara. Na Barbara alivyokuja pale, kwa sababu Barbara alikuwa na kazi ambayo kule METL alikuwa amesha kumuondoa na alikuwa anapata kazi nyingine, amepata TBL kama kwenye mambo ya corporate na nini na nini. Sasa baada ya mwezi mmoja Barbara anageuka kuchukua hiyo position ya CEO, unaona, kama eye of nini ya Mo, kwa sababu kuna madudu mengi sana kwenye hiyo transformation process. Kwa sababu transformation almost imesha kuisha, lakini kitu ambacho kilitakiwa ni kwamba injection ya hiyo hela since 2018 Mo hajaingia inject hiyo hela. Na kibaya zaidi ambao walikuwa wanasingizia FCC, FCC imefanya agreement based on facilitation ya nani, ya PM, kwamba wakae waongee na FCC. FCC imefanya vizuri, imesema kwamba okay, tunakubali, basi wewe lipa hiyo hela. Kuna hiyo fees ambayo ya kulipa, kusema kwamba tulikuwa hatuja inform FCC before kwa ajili ya hiyo merger, inabidi ilipwe, and then na kulipa hiyo nani, hiyo capital investment. Lakini sasa Mo anataka kukata yani kwenye hiyo investment money hela yoyote ambayo alitoa kama amemsajili mchezaji fulani for example, anataka kuiweka kama vile ni loan, kwa sababu kuna vile vi agreement ambayo yani Barbara anazisign kama ni agreement ambayo ilikuwepo ya loan agreement, ili wapunguze hela ya investment ambayo yani ndio maana haijakamilika kutoa hiyo hela mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo sasa ndio, kwa hiyo wewe wamekuondoa, wamekulipa haki zako.
So Yani walinilipa hela kidogo ambayo ni agreement, yani ni hela ndogo ambayo comparing to what I was supposed to do, I mean to be paid, kwa sababu mimi sijapewa nani NSSF, lakini nimekubali kwamba to settle, mimi niendelee na maisha yangu, kwa sababu siwezi kuwa bound tu kwa ajili ya nani, maanake nina elimu Kama nina masters mbili, nina PhD na nina elimu yangu ambayo ya kutosha, nina exposure moja kubwa ya kutosha. Kukaa Ulaya na kufanya kazi kwenye very big organizations. Unaweza kuni Google ambao kuangalia what positions ambao I held in Europe. Yani kwa kuweza kuangalia mimi Simba imenipotezea muda gani. Sasa hizo politics kwa kuwa mimi nimerudi narudi Tanzania, nimerudi Tanzania kama vile inakuwa sasa ni hub yangu. Familia yangu bado still iko in Europe. Familia yangu bado iko Ireland. Lakini mimi nimesema kwamba okay basi niji establish sasa hivi hapa. Sitaki ile kashfa ya kusema kwamba wanatoa kashfa kama vile ilivyotokea kwa nani, kwa Patrick ambao wametoa kashfa yoyote na nini na nini. Mimi ni toka Mei ambao yani mwisho wa Mei ambao ameniomba nitoke pale. Lakini mbona hajaisema mpaka sasa hivi hata kwenye vyombo vya habari kama mimi sipo na Nana Simba, kwa sababu anaogopa mimi naweza nika react vipi kwa kuweza kutoa what I know and what I've been doing all this time kwa ajili ya hiyo.